Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia DTV Zone Online Channel. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine za kimichezo ambazo tunakuwa tukikuwekea hapa ndani ya DTV Zone Online Channel. Bwana, tuanzie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ipo taarifa inasema kiungo mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Jean Charles Ahoua bado yupo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinachonolewa na kocha Fadlu ambaye ndiye kocha mkuu kuelekea katika msimu mpya wa 2025-26. Taarifa zinaeleza kuwa kuna timu zaidi ya mbili ambazo zinahitaji saini yake, lakini hawajafikia makubaliano mazuri kwa sasa na kutokana na uwezo wa mchezaji huyo kuwa na mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Timu ambazo zinatajwa kuwania saini yake ya mfungaji huyo namba 1 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu wa 2024-25 akiwa katika wakati mzuri kabisa ni pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Inaelezwa kuwa kuna timu nyingine kutoka Misri inahitaji saini ya mchezaji huyo. Ahoua aliyefunga mabao 16 na pasi 9 za mwisho ambazo zimesaidia timu hiyo kuweza kumaliza katika nafasi ya pili katika orodha ya timu zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Ipo katika orodha ya wachezaji ambao wamekuwa pipa kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2025-26. Mbali na mchezaji huyo, wapo wachezaji ambao wamekwenda Misri. Yupo kiungo mshambuliaji Awesu Awesu pamoja na Steven Mukwala pamoja na Joshua Mtale na wengine ambao wameenda na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Ukimtazama Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri of course. Unazungumzia mchezaji ambaye amemaliza katika kinara katika nafasi ya ufungaji ligi kuu. Hii inakupa ama hii inatoa taswira kwamba ni mchezaji ambaye kuna kitu anaweza kukifanya zaidi. Amekuja Simba akiwa kama MVP na amemaliza ligi katika nafasi ya ufungaji bora. Kwa hiyo bado kuna kitu cha ziada. Sidhani kama hata Simba na watu wengi wangewashangaa kama endapo wangeruhusu biashara ya Ahoua kuweza kufanyika. Unahitaji timu yenye wachezaji wakubwa zaidi, wachezaji wenye kiwango cha juu, wachezaji wenye uwezo ama waliokomaa kimaamuzi ili kuweza kupa matokeo ambayo ni chanya. Na ukimtazama Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao wana msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Cha kwanza ni moja kati ya wachezaji ambao walisaidia Simba kwenda katika hatua inayofuatia kwenye michuano katika michuano ya CAF, yani Confederation, ambapo Simba ikiwa inacheza dhidi ya Stellenbosch, goli pekee la Ahoua liliwavusha kuwapeleka katika hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwa mantikio unahitaji sasa zaidi ya wachezaji ambao wanakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi katika nafasi tofauti tofauti. Yes, Ahoua kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kupata wachezaji wengine ambao watakuja kusaidiana nao katika maeneo tofauti tofauti kutokana na usajili ambao unafanyika, ni moja kati ya saini ambayo itakuwa ni bora zaidi kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo hapo napaswa kumpongeza mchezaji mwenyewe kuendelea kubakia ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu kuterminate mkataba ni kitu ambacho kinawezekana. Yaani angekuwa na uwezo kweli ama angekuwa anahitaji kweli kwenda Kaizer Chiefs, maana yake ni kwamba alikuwa na uwezo tu wa kuterminate mkataba na mtu akaenda katika kikosi kujiunga na timu ya Kaizer Chiefs. Lakini mchezaji mwenyewe huenda bado kuna vitu anavihitaji ama yupo katika project maalum akiwa na kocha Fadlu anahitaji kuweza kuitengeneza, lakini pia kocha Fadlu mwenyewe kuhitaji wachezaji ambao walimsaidia katika msimu uliopita, labda kuna kitu ambacho anaweza akafanya tena kwa msimu wa 25-26. Lakini pia viongozi wenyewe wa Simba ni kuwapongeza. Najua muda mwingine kuna timu inaweza ikaja kweli na uwezo wa kuterminate mkataba, lakini viongozi imara wenu na ushupavu wenu wa kuweza kuzuia hicho kitu kisitokee pia ni kitu ambacho kinapaswa kupongezwa kwa kitu ambacho viongozi wanakuwa wamevifanya. Kwa hiyo ni pande zote tatu ambazo naweza nikasema zinapaswa kupongezwa, kwa upande wa uongozi wa Simba, ukija uongozi wa mwalimu, lakini pia uongozi wa mchezaji mwenyewe kuonyesha kwamba nia ya kuendelea kuipambania klabu ya Simba, lakini pia ndoto zake mwenyewe zinazidi kutimia akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tafadhali usisahau kusubscribe, like pamoja na comment kwa ajili ya kuendelea kufuatilia na kupata taarifa nyingine nyingi kutoka ndani ya DTV Zone Online Channel.